Bagamoyo ni mji uliopo kwenye mwambao wa Bahari ya Hindi katika nchi ya Tanzania. Bagamoyo inapatikana kaskazini mwa Dar es Salaam, kilomita 75. Magharibi inapakana na Bahari ya Hindi kuelekea visiwani Unguja. Bagamoyo iko kati ya miji ya kale kabisa ya Waswahili katika Tanzania. Magofu ya Kaole ambayo ni misikiti na makaburi ya karne ya 13 kabla ya Kristo yako karibu na Bagamoyo, yakionyesha umuhimu wa utamaduni wa Kiislamu katika eneo hili. Lakini hakuna uhakika kuhusu historia ya Bagamoyo ya kale isipokuwa ya kwamba mnamo karne ya 18 mji huu haukuwa muhimu. Wakazi walio wengi wakati ule walikuwa wavuvi na wakulima. Palikuwa na biashara kiasi ya samaki na chumvi. Mwisho wa karne ile, familia ya Waarabu kutoka Omani walihamia Bagamoyo, wakaipanua Bagamoyo kibiashara. Mji ukawa kituo muhimu zaidi kwenye pwani. Biashara ya misafara mikubwa ya karne ya 19 kwenda bara hadi Kongo ilianza na kurudi hapo Bagamoyo. Kuhamia kwa makao ya Sultani wa Omani kuja Zanzibar kuliongeza umuhimu wa mwambao huu uliopo karibu na Unguja. Wafanyabiashara wa Zanzibar walikusanya bidhaa zao huko Unguja, wakavuka bahari na kuajiri mahamali. Wakarudi miezi au miaka kadhaa baadaye wakileta pembe za ndovu na watumwa. Kwa njia hiyo, Bagamoyo ilijulikana kama bandari kuu ya biashara ya watumwa kwenye pwani la Afrika Mashariki katika karne ya 19. Watumwa wakasafirishwa kwa majahazi au dhow hadi Unguja, wakiuzwa huko sokoni. Mapadri wa Roho Mtakatifu walijenga kituo cha kwanza katika Afrika Mashariki huko Bagamoyo, wakiona umuhimu wa mji huu kama mlango wa bara. Aprili mwaka 1888, Sultani wa Zanzibar alikodisha eneo la pwani kwa kampuni ya Kijerumani ya Afrika Mashariki walioanzisha makao makuu yao katika mji wa Bagamoyo. Ukali wa kampuni ulisababisha katika muda wa wiki chache ghasia ya wenyeji wa pwani iliyokandamizwa na wanajeshi wa Kijerumani mwaka 1890. Serikali ya Ujerumani ilichukua madaraka ya utawala baada ya kampuni, halafu mji mkuu ukahamishwa Dar es Salaam. Umuhimu wa Bagamoyo ilianza kupungua tena kwa sababu meli kubwa zilitumia bandari ya Dar es Salaam badala ya Bagamoyo. Bagamoyo ya leo ni mji mdogo sana. Majengo yake ya kihistoria yako katika hali mbaya. Wakazi walio wengi wanaishi katika sehemu mpya huko katika soko la Magomeni, ambapo ndipo linapopatikana soko jipya. Majaribio ya hifadhi na urithi wa kihistoria hayakufaulu miaka mingi. Bagamoyo ina chuo cha kitaifa cha sanaa, Chuo cha Bagamoyo. Tangu mwaka 2002 barabara ya lami imepatikana na kuleta matumaini ya kuongezeka kwa utalii. Kuna ombi la kuingiza Bagamoyo katika orodha ya UNESCO ya urithi wa dunia, yani World Heritage. Ukifika Bagamoyo kuna vitu vingi sana vya kihistoria ambavyo huwezi kuvipata sehemu nyingine yoyote. Mji wa Bagamoyo una mabaki ya majengo ya misikiti ya kale, majengo yaliyojengwa kwa mawe ya matumbatu.
Lakini pia mji wa Bagamoyo una kanisa la kwanza la Katoliki lililojengwa katika mji huo wa Bagamoyo. Soko na bandari ya kale ambayo ilijengwa Bagamoyo ikiwa inatumika kusafirisha watumwa kutokea bara kuelekea Zanzibar sokoni. Mji wa Bagamoyo una mambo mengi sana ya kihistoria ikiwemo nguzo za lango ya jiji, ingawa kwa sasa zimepoteza ubora wake. Mji wa Bagamoyo una mengi ya kihistoria, ni hazina ya taifa kwa historia ya mambo ya kale. Kuna makaburi ya watu walioishi katika karne ya 19 yanapatikana Bagamoyo. Wakazi wa Bagamoyo wanajishughulisha na shughuli nyingi za kujiingizia kipato na kuongeza uchumi wao. Shughuli za uvuvi, shughuli za kilimo, shughuli za uchimbaji chumvi, shughuli za biashara mbalimbali. Karibu Bagamoyo, njoo upumzike, njoo utulize moyo wako, bwaga moyo.
Kani.